Majina yangu ni Abogasti Kajungu, ni meneja wakala wa vipimo mkoa wa Mbeya. Hapa niko kwenye banda la wakala wa vipimo. Tunashiriki kwenye maonesho ya Nane Nane mwaka huu kwenye viwanja vya John Mwakangale mkoa wa Mbeya. Wakala wa vipimo ni taasisi ya serikali ambayo dhima yake ni kuhakikisha kwamba vipimo vinavyotumika kwenye biashara vinatumika kwa usahihi. Na katika kutimiza dhima hiyo, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau kuhusu matumizi sahihi ya vipimo katika biashara. Kauli mbiu ya maonesho ya Nane Nane mwaka huu yanasema kwamba kilimo ni biashara. Sasa kama kilimo ni biashara, maana yake biashara ya mazao, biashara ya mazao ya kilimo, biashara ya mazao ya uvuvi na biashara ya mazao ya mifugo inatakiwa kufanyika kwa kutumia mizani iliyo sahihi, iliyohakikiwa na kuthibitishwa usahihi wake na wakala wa vipimo. Sasa wakala wa vipimo inafanya nini katika hili banda la wakala wa vipimo kwenye maonesho haya? Tunatoa elimu kwa wakulima na kwa wadau wengine kuhusu namna bora ya ufungashaji wa mazao ya kilimo. Tunajua kwamba mazao ya kilimo yaliyo mengi yanapimwa kwa ndoo, kwa visado, kwa ndonya, lakini sheria inataka mazao yote yapimwe kwa kutumia mizani iliyohakikiwa. Kwa hiyo wakala wa vipimo kazi yake ni kuhakikisha watu wote wanafahamu matakwa ya sheria, sheria ya vipimo sura 340 mapitio ya mwaka 2002. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba mazao yanapimwa kwa usahihi, wakala wa vipimo inahakiki mizani. Ikisha hakiki mizani, tunapita kabla ya msimu kuanza wa mazao, kwa mfano mazao ya pamba, mazao ya korosho, tunapita kwanza, tunahakiki mizani za zitakazotumika kwenye ununuzi wa mazao, na baadaye tunafanya kaguzi za kushtukiza kuhakikisha kwamba zile mizani zilizohakikiwa zinatumika kwa usahihi. Ni kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais kwenye uzinduzi wa maonesho haya alizungumzia swala la kuhakikisha kwamba mazao yote ya kilimo yanapimwa kwa mizani iliyo sahihi, lakini na akasema ni marufuku kufungasha mazao ya kilimo kwa mtindo wa rumbesa. Sasa kama wakala wa vipimo ambao tuna dhamana ya kusimamia masuala hayo ya ufungashaji wa mazao ya kilimo, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapita kwenye maeneo ya mazao yanakozalishwa ili kuhakikisha kwamba wanaofungasha yale mazao wanafungasha kwa usahihi, lakini kutoa elimu, kuendelea kutoa elimu kwa wadau wote, kwa sababu hili swala linahitaji zaidi elimu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa halmashauri zetu za wilaya kwamba ni vizuri kuacha kutoza ushuru kwa kutumia magunia, kwa sababu kule wanatoza kwa kipimo cha gunia. Kwa hiyo mtu anashawishika afunge rumbesa ili awe na magunia machache, alipe ushuru kidogo. Lakini wakifata sheria ya vipimo inayosema kwamba gunia linatakiwa lisizidi kilo 100, maana yake hata halmashauri zitapata mapato ya kutosha. Lakini wakianzisha kwa mfano vituo vya ununuzi wa mazao, yani buying centers, ni rahisi sana sasa hata wakala wa vipimo kuhakikisha kwamba mizani zinazotumika kwenye vituo vile ziko sahihi, na kuliko ambavyo ilivyo sasa hivi kwamba wakulima wanakwenda mashambani moja kwa moja. Huo ni wito wangu, na mimi naomba sana tushirikiane sana na halmashauri zetu. Wa sheria ya vipimo sura namba 340 mapitio ya mwaka 2002 pamoja na kanuni ya ufungashaji wa mazao jedwali la 10 kanuni za mwaka 2018 zinasema kwamba Mazao yote ya kilimo yatafungashwa kwa kilo 100 na kwa kiasi cha uhimilivu cha kilo 5, yaani akizidisha si zaidi ya kilo 5, kwa maana ya kilo 105. Kwa hiyo tunapofanya uhakiki na ukaguzi kwa wale wanaobeba mazao ya kilimo, tunapima kuona kama amevuka viwango hivyo vya sheria, na kama amevuka, sheria imesema kwenye kifungu cha 46 cha sheria ya vipimo niliyoitaja kwamba mtu atakayekiuka sheria hiyo anaweza katozwa faini kwa kuanzia 100,000 hadi milioni 20. Na kama itakuwa sasa ni mara ya pili, kiasi kinaanzia 500,000 mpaka milioni 50. Na akiendelea na tabia hiyo, maana yake anaweza ikawa ni kifungo ambacho akizidi miaka 3 jela au vyote kwa pamoja.